Chetu. Mimi naitwa Kevin Dabila, nitakuwa
Naitwa Astrid Domitian na leo katika kipindi chetu tupo na mgeni hapa studio na tutaenda kumuuliza masuala mbalimbali kuhusiana na mambo ambayo waga anajishughulisha nayo, lakini na vitu ambavyo atakuwa amejiandaa kutuambia siku ya leo. Nikualike mtazamaji, usiondoke kando ya runinga yako ili uhakikishe tunakupatia kila kitu ambacho tumekuandalia.
Ndugu yangu, karibu sana. Watazamaji wanatamani kujua pengine unaitwa nani kabla hatujaendelea mbele zaidi.
Asante sana. Mimi naitwa Chonya Elisha, ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema mkoa wa Mbeya, na nashukuru Mungu vile vile kwa nafasi hiyo. Ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Baraza la Vijana wa Chadema Taifa, na kabla sijawa mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema mkoa wa Mbeya, nilikuwa ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya mjumbe wa kamati ya Chadema ni Msingi kanda ya Nyasa. Lakini vile vile kabla sijawa mjumbe wa kamati ya Chadema ni Msingi kanda ya Nyasa, nilikuwa ni mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi wa elimu ya juu, kati na sekondari, wanafunzi ambao ni wanachama wa Chadema kwa maana ya CHASO, yani Chadema Student Organization. Kwa hiyo kwa wasifu wangu kwa ufupi ni huo.
Pengine tumetoka kwenye uchaguzi wa ndani ambao karibu miezi 4 sasa tangu mmeanza hiyo michakato, mmemaliza uchaguzi wa taifa. Unaona nini mbele pengine kwa mazingira ya kisiasa namna yalivyo na namna unavyoiona Chadema imepata uongozi mpya, kipi ambacho unakiona?
Asante. Kwanza kwa maana ya uchaguzi tumeanza lini? Specifically kwa ngazi ya taifa. Ngazi ya taifa tumeanza rasmi tarehe 16 baada ya tarehe 16 Disemba baada ya katibu mkuu kutangaza rasmi mchakato wa uchukuaji na urejeshaji wa fomu ambao ulikwenda mpaka Januari 5 kama sikosei. Na baadaye ikafuata zoezi la usaili na baada ya usaili tukaingia kwenye uchaguzi wa ngazi mbalimbali za kichama, na chama chetu utakumbuka kwamba ni moja ya vyama ambavyo vinatambua na kuheshimu sana makundi maalum kwenye jamii, kundi la vijana kama kundi muhimu sana kwenye jamii, na chama chetu kina kundi hilo ambalo ndio linaitwa Baraza la Vijana wa Chadema BAVICHA. Lakini vile vile chama chetu kina kundi ambalo linawaunganisha kina mama pamoja, linaitwa kundi la BAWACHA, yani Baraza la Wanawake wa Chadema. Lakini vile vile kwa umuhimu pia kuna kundi la wazee ambalo linatambuliwa pia kwa mujibu wa katiba yetu, na haya makundi yote yanatambuliwa pia, yalikuwepo kwenye mchakato wa kiuchaguzi. Sasa uchaguzi umeanza kwa ngazi ya mabaraza. Tarehe 13 ilikuwa ni uchaguzi kwa ngazi ya baraza la vijana. Tarehe 13 hiyo hiyo vile vile kulikuwa kuna uchaguzi wa baraza la wazee. Halafu tarehe 16 na tulikuwa tunafanya uchaguzi sasa wa baraza la wanawake. Then baada ya hapo tukaingia kwenye uchaguzi wa chama ambao tumefanya tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Sasa kwa kifupi tu kuhusu uchaguzi wa Chadema, tumetengeneza rejea ya nini maana ya uchaguzi huru, nini maana ya uchaguzi wa kweli, nini maana ya uchaguzi wa kidemokrasia. Tumetengeneza rejea kwenye nchi. Kama kwenye nchi tunataka kujiuliza au kujifunza nini maana ya uchaguzi wa kidemokrasia, tunafanya rejea ya uchaguzi wa Chadema uliofanyika. Tukisema tunataka uchaguzi uwe huru na wa wazi, rejea kwenye nchi, tutarejea uchaguzi wa Chadema jinsi ulivyokuwa huru na wazi na jinsi ambavyo hakuna kinachoweza kuharibika pale ambapo misingi yote ya kidemokrasia inakuwa imezingatiwa. Sasa uchaguzi wetu ni uchaguzi ambao sio tu umevuta hisia nyingi au umevuta hisia za kila pande ya nchi na nje ya nchi, lakini ni uchaguzi ambao kama nilivyosema ulikuwa unatoa darasa la demokrasia nchini. Ni uchaguzi ambao umetumika au tunaweza tukakubaliana kwamba umetumika kama darasa la demokrasia kwenye nchi. Na utakumbuka kwamba viongozi wanaochaguliwa kwenye chama ni viongozi ambao wanapata uwakilishi kwa kuchaguliwa. Tunakubaliana nafasi za kiuchaguzi, watu wanashindana nani na nani, then tunachagua mmoja Then aliyechaguliwa anakuwa ndio kiongozi wetu sote. Kwa hiyo mimi nikiangalia, nikifanya tathmini ya mchakato mzima wa uchaguzi, mara baada ya matokeo ya uchaguzi tumepata viongozi ambao kimsingi yalikuwa ni maamuzi ya demokrasia, na demokrasia kwa vyote ilikuwa ni wengi wameamua, lakini wachache wamesikilizwa, na ndicho ambacho kimetokea kwenye ule uchaguzi. Kwa ujumla wake taswira yote ya kiuchaguzi ilikuwa ipo kwa uchaguzi mkuu kwenye chama, kwa maana ya uchaguzi wa mwenyekiti pamoja na makamu wake ambao ulibeba hisia tofauti tofauti kutoka maeneo mbalimbali. Jambo ambalo nafikiri tunapaswa kuendelea kujivunia kama chama ni kwamba chama chetu falsafa yake, falsafa ya chama inasema ni nguvu na mamlaka ya umma, yani people's power, na inaeleza kwamba katika kupanga, kuamua, kuendeleza jambo lolote ni lazima umma au wengi wawe wameamua. Na katika uchaguzi wetu vile vile ni katika historia ya kiuchaguzi vile vile, kwenye uchaguzi wetu tumeshuhudia hisia za wanachama wa kawaida, hisia za viongozi mbalimbali wa ngazi za chini ambao hawakuwa sehemu ya wajumbe watakao kwenda kufanya uchaguzi, lakini wana wawakilishi wao, jinsi ambavyo walitumia nafasi yao ya kidemokrasia kueleza hisia zao, kuwaeleza wale ambao wanakwenda kupiga kura, kwenda kufanya uchaguzi kwamba wahakikishe wamezingatia maoni yao. Na kwa jinsi matokeo ya uchaguzi kwa ujumla wake yanaonyesha ni jinsi gani falsafa ya chama chetu ililindwa, lakini vile vile falsafa ya chama chetu imeheshimiwa, na ndio maana matokeo ya uchaguzi ikawa ni furaha ya nchi, sio tu furaha ya Chadema, ikawa ni furaha ya nchi vile vile.
Na wewe ulikuwa miongoni mwa hiyo furaha?
Sana.
Ulifurahia mchakato mzima au ulifurahia matokeo kwa sababu ulikuwa sehemu ya huo mchakato?
Mimi ni muumini wa haki, mimi ni muumini wa demokrasia, mimi ni muumini wa ukweli, mimi ni muumini wa uwazi. Kwa kilichokuwa kinafanyika kupitia mchakato wetu wa uchaguzi, vyovyote vile ingekuwa, nilikuwa sina sababu ya kuwa na shida ya matokeo. Na ndio maana hata wakati wa mchakato mzima unaendelea, angalia, kutolea mfano uchaguzi wenyewe, angalia mchakato wa uchaguzi unapoendelea, jinsi ambavyo wagombea Mheshimiwa Freeman Mbowe, Mheshimiwa Tundu Lissu walivyokuwa wana raha, wanacheka, wanabadilishana mawili matatu. Raha, yani unakosaje furaha, unakosaje amani, unakosaje kuenjoy matokeo yatakayopatikana kwenye mchakato ambao kwa throughout umekuwa ni mchakato ambao uko vizuri.
Ya, pengine kwa mwenzangu labda tuendelee.
Kwa kuwa umesema kwamba na wewe ulikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa na furaha na matokeo ya uchaguzi ambao ulifanyika tarehe 21 Januari 2025. Je, wewe kama mwakilishi wa vijana kwa mkoa wa Mbeya kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ni mnatarajia nini kutoka katika uongozi ambao tayari umeupata kwa sasa?
Asante sana. Kama ambavyo nimesema, ushindi uliopatikana au matokeo ya uchaguzi, kwa sababu mwisho wa siku kimeshinda chama. Matokeo ya uchaguzi yaliyopatikana kwa maana ya viongozi wapya ambao wamepatikana kwenye chama, wamebeba matumaini makubwa ya mageuzi kwenye nchi, na ndio maana pamoja na kwamba tarehe 2 mwezi wa 12 2024 chama kilitoka na msimamo kupitia kamati kuu, wakati ule mwenyekiti akiwa ni Mheshimiwa Freeman Mbowe, kilitoka na msimamo no reform no election. Lakini vile vile baada ya uchaguzi huu uliofanyika tarehe 21 Januari 2025, mwenyekiti aliyepatikana akaweka msisitizo, na ule msisitizo sasa wa mwenyekiti mpya, kwa sababu ya kiwango chake cha uaminifu, kiwango chake cha uadilifu, misimamo yake jinsi ambavyo inaaminika, alipoweka msimamo wa no reform no election, ndio mlianza kusikia kuna watu wametulazimisha tuanze kufikiria kwa nini tulijifunza historia ya mageuzi au mabadiliko ya binadamu. Nyinyi mnakumbuka mkiwa huko shuleni mlijifunza binadamu amebadilika, na mlikuwa sijui tunadanganywa, sijui ni kweli kwamba tulitokea kwenye masoko.
Yeah.
Mmesikia kuna watu sasa hivi wameanza kufikiri kisokosoko hivi, na hiyo ni kutokana na msimamo ambao ni wa mwenyekiti wetu mpya wa chama aliyepatikana, na alitoa ufafanuzi kwa ufupi kwa maoni yake kwamba no reform no election inawezekana.
Umezungumzia kwamba kuna watu wameanza kutoka. Unafikiri uaminifu wa mwenyekiti mpya kama ulivyosema kwamba na uaminifu kwa wananchi Ndio uliopelekea hawa watu kuanza kutoka kwa namna kama ulivyosema?
Sababu kubwa ni hiyo. Kimsingi ambao wana mashaka na wana wasiwasi na msimamo wa Chadema, kama ambavyo mwenyekiti wetu wa chama alisema, watakuwa na kipindi kichache cha kujifungia mahali wajadiliane, watoke na strategic sasa ile utekelezaji wake wa huo mpango. Ukiangalia no reform no election ni mwiba kwa CCM. Wanaotoka na wanaoanza kulialia na unasikia wanatoa kauli za wanasema hawatatoka madarakani mpaka Yesu arudi, na wengine wanasema tunataka, wao wanaosema no reform wanataka katiba mpya. Katiba mpya sio kipaumbele, wananchi wanataka chakula, wanataka sijui hospitali, sio wanataka uchumi. Ndio hao ambao wanajua kwamba uaminifu alionao mwenyekiti wa chama na uaminifu wa chama kwa jamii ndio unaowatisha kwamba inawezekana. No reform, no election. Hakuna mabadiliko ya mifumo ya sheria za uchaguzi, hakuna mabadiliko ya mifumo yetu yote ya kiuchaguzi. Hivi tunavyozungumza hii, kuna sheria moja ilipitishwa mwaka jana inaitwa sheria ya ilibatiza jina hii tume inaitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Hilo jina lilibatizwa tu, lakini ukweli ni Tume ya Uchaguzi ya Taifa.
Na sio huru.
Na huo uhuru wananchi hawajawahi kuwa na shida na jina linaloitwa uhuru. Wananchi walishawahi kuwa na shida miaka yote tangu tumeanza chaguzi za kidemokrasia, chaguzi za mfumo wa vyama vingi mwaka 1995. Ukisikiliza moja ya hotuba za aliyekuwa mgombea wakati huo, Lyatonga Mrema, anazungumza kwamba ni mwaka 95 anazungumza kwamba sheria za uchaguzi au mifumo ya uchaguzi ina matatizo.
Yes. 95.
Uchaguzi wa kwanza kabisa. Kwa hiyo tangu tumerangia au tumerejea kwenye mfumo wa vyama vingi, hatujawahi kuwa na sheria au mifumo ya uchaguzi inayomaanisha ni chaguzi za kiushindani ya mfumo wa vyama vingi. Na ndio maana mpaka leo bado tuna hayo malalamiko au tuna hizo kelele. Hawa ambao wamekuwa na kiburi cha uzima, hawa ambao wamekuwa na ulevi wa madaraka, wamevimbiwa madaraka, ambao naona wanaweza kutoka na kuzungumza kauli za kana kwamba wao wana hati miliki ya nchi, unawaona ni kwa sababu wanaweweseka na hichi ambacho kinaweza kwenda kutokea siku chache zijazo, kwamba no reform no election. Chadema ikifanikiwa na tukifanikiwa kuunganisha nguvu ya Chadema, tukaunganisha na taasisi zingine zote, tukakubaliana, kwa sababu hata wananchi, na mimi naamini hata wananchi watatuelewa, ni na mwananchi gani leo ana ujasiri twende kwenye uchaguzi tukamwage damu ya Mtanzania mwenzetu kama ilivyotokea Tunduma?
No reform,
No election. Mwananchi yupi ana ujasiri twende kwenye uchaguzi leo tukamwage damu kama ilivyomwagika ya kijana mwenzetu kutoka pale Gongo la Mboto, Dar es Salaam?
Tafsiri ya neno no reforms no election, tafsiri yake ni kwamba uchaguzi, yani hamshiriki uchaguzi au tafsiri yake ni nini? Pengine mtazamaji anatamani kujua hili neno no reform no election, kwa sababu asilimia kubwa ukiuliza ndani wanakwambia tafsiri yake ni kwamba Chadema hawatashiriki uchaguzi.
Na nafikiri
Pengine labda tupate ufafanuzi kidogo kutoka kwako.
Chadema ni chama cha kisiasa.
Yeah.
Chama cha siasa kina madhumuni yake, na moja ya dhumuni kuu la chama cha siasa ni kushika dola, na hiyo sio dhumuni au lengo la siri, hilo ni lengo la wazi kabisa. Na kwenye nchi hii, ili chama cha siasa kisajiliwe, kiweze kuwa na haki na uhalali wa kutaka kushika dola, ni lazima kijikomiti kwamba huko kushika dola kutakuwa ni kwa mfumo wa kidemokrasia, ni kwa kupitia chaguzi. Hatutaingia msituni kwenda sio chama kinachoshika bunduki, sio chama ambacho kina vikundi, sio chama cha kigaidi. Kwa hiyo hiyo nimeona niweke huo msingi ili watu waelewe kwamba hakuna wakati haitakaa itokee chama chetu kikapoteza au kikaondoka kwenye msingi muhimu au lengo kuu la chama cha siasa ni kushika dola. Tutashikaje dola?
Kwa kuhakikisha tumeshika kwa mfumo wa kidemokrasia. Mfumo wa kidemokrasia ni upi? Ni mfumo wa kiuchaguzi. Na ndio maana no reform no election. Hakuna mahala panasema hatutashiriki uchaguzi. No reform no election maana yake ni nini? Hakuna mabadiliko, hakutakuwa na uchaguzi. Sio kuto kushiriki uchaguzi, hakutakuwa na uchaguzi. Na hiyo inawezekana.
Ulivyosema kwamba no reform no election, ina maana ni kauli ambazo zimekuja hivi karibuni. Na je, kuna utofauti kati ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo cha sasa hivi na Chama cha Demokrasia na Maendeleo cha miaka 10 iliyopita?
Chama ni kile kile. Utofauti ni tunaweza kutofautiana namna ya kuendea mambo kwa nyakati. Tumezungumza lugha zote ambazo ilifaa tuelewane. CCM na serikali yao hatujawahi kuelewana. Sasa tunafikiri tuzungumze lugha ambayo Samia mwenyekiti wa CCM, makamu wake huyu Wasira huyu mzee kabisa, watatuelewa kwamba hatuendi kwenye uchaguzi, na sio Chadema, Tanzania hatuendi kwenye uchaguzi kama hakuna mabadiliko ya sheria za uchaguzi, hakuna mabadiliko ya mifumo ya kiuchaguzi. Na hili ni lazima watu waelewe, wale wanao wanatufuatilia. Mifumo au sheria za uchaguzi tunazozizungumzia sio kwa ajili ya Chadema. Leo ukimsikiliza diwani yoyote yule akisimama, jambo la kwanza anamshukuru rais, sio Mungu, anamshukuru rais. Ukimsikiliza mbunge akisimama anamshukuru rais, sio Mungu. Hawaanzi kumshukuru Mungu, wanamshukuru rais. Ukisikiliza watendaji wote wa serikali,
Kwa nini kosa? Kwa sababu ndio msimamizi wa.
nisikilize, wanamshukuru rais kwa sababu wanajua hawajakuwepo hapo kwenye nafasi hizo kutokana na wananchi, wamekuwepo hapo kutokana na rais. Ndio maana wanawajibika kumshukuru rais. Kwa hiyo tunaposema no reform no election, kimsingi tunataka turejeshe heshima na haki iliyoporwa ya wananchi, kwamba diwani anapaswa atokane na wananchi. Diwani akitokana na wananchi, mbunge atokane na wananchi. Akitokana na wananchi, wananchi wawe na uwezo wa kumwajibisha, kumhoji, kwa lugha nyepesi wana umiliki mbunge. Kama wananchi wakiwa na uwezo wa kumiliki mbunge, watamwajibisha anapostahili kuwajibishwa, watamhoji anapostahili kuhojiwa. Na mbunge au diwani kazi yake namba moja, atafanya mambo kwa ajili ya wananchi, na kama kuna mtu wa kushukuriwa kwa pale alipo atakuwa ni wananchi. Kura ya mwananchi leo haina thamani, na ndio maana wakisimama na mshukuru rais, kwa sababu ndiye aliyeweka pale. Mabadiliko ya sheria, mabadiliko ya mifumo ya kiuchaguzi, tutarejesha haki hiyo kwa wananchi, ili mbunge, diwani na rais mwenyewe atokane na wananchi, awe anaweza kuwajibishwa, awe anaweza kuhojiwa wakati wowote, saa yoyote.
Kwa vyenye nafahamu ni kwamba chama cha upinzani au vyama vya upinzani, kazi kubwa ambayo inapaswa ifanye ni kwamba vyama vya upinzani viko ili kukosoa chama tawala, si ndio?
Kimsingi wala sio kazi ya chama cha upinzani hiyo unayosema kukosoa, hiyo sio, huo ni sehemu ya wajibu tu, lakini sio kazi. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha tumeshika nchi, tumechukua dola. Hiyo ndio malengo yetu makubwa.
Ila sio kukosoa chama tawala.
Kukosoa ni tunaonyesha tu wananchi. Kwa mfano kama leo anasimama mzee wa miaka 80, mzee Wasira, anazungumza kwenye nchi yenye vijana ambao hawana ajira, wana njaa, wanaishi kwa kubeti. Anazungumza yeye mzee ameishi zaidi ya miaka 60, yupo analelewa na serikali, ana mshahara, hajawahi kulala njaa kwa sababu chakula kimekosekana. Huyu mtu huyu anakuja kuzungumza kwa kiburi na jeuri kwamba wananchi hawataki katiba. Madai ya wananchi ya tangu mwaka 91 mpaka leo wanadai katiba yao. Mtu mmoja ambaye amelewa madaraka, ana kiburi cha uzima, anakuja anasema Wananchi hawataki, wanataka uchumi. Huyu mtu sio tu anatusaidia kujua kiwango cha ujinga wake au ni ujinga wa uzeeni, kwa sababu siamini kama amekuwa mjinga miaka yote hivyo hivyo. Ni ujinga na ni bahati mbaya sana kwamba chama hicho nacho kimeshaanza kufundisha wazee namna ya kunusa, namna ya kuwinda. Wazee sijui anafundishwaje. Mzee Wasira leo anaweza kuja kuleta jambo gani jipya, maono gani mapya kupitia chama ambacho kinaongoza serikali, kwamba anaweza kuleta maono mapya yatakayoleta tija kwenye nchi hii. Nchi hii sio watu wake ni maskini, sio kwa sababu Mungu amependa wawe maskini. Watu wake wanakufa kwa njaa, sio kwa sababu Mungu ametaka watu wawe na njaa. Watu wa nchi hii wanakosa kupata huduma bora za afya, sio kwa sababu Mungu ametaka watu hao wawe na shida hiyo. Nchi ambayo ina madini, nchi ambayo ina mbuga za wanyama, nchi ambayo ina bahari, nchi ambayo ina mito, nchi ambayo ina ardhi zaidi ya kilomita za mraba 900,000, ambayo ardhi ingeweza kufaa kwa ajili ya kilimo, watu wakafanya kilimo biashara, tukalisha mataifa ambayo hayana uwezo wa kufanya kilimo, tukalisha dunia. Leo tungeweza kuwa na huduma za kutosha ambazo ni bure kabisa. Vijana wanakwenda kusoma vyuo vikuu, anakwenda kusoma chuo kikuu mtu ametoka familia duni na maskini kabisa, amejidunduliza kusoma kuanzia darasa la shule ya msingi mpaka sekondari, mpaka anakwenda chuoni, anakwenda kupata mkopo 30%, mwingine 80%, mwingine 60%, mwingine 100%. Upendeleo wa namna hiyo. Kumbe watu kwa rasilimali tulizonazo tungehitaji huduma za elimu, huduma za afya na mambo mengine yawe yanatolewa bure, yawe yanagharamiwa na sekta mbalimbali. Sekta ya utalii peke yake ingeweza kugharamia elimu na afya, halafu vingine kama madini na kadhalika tungegharamia mambo mengine. Hii nchi ilipaswa tuwe tunaishi kama shamba darasa la namna ya kula bata duniani. Kwa nini? Kwa sababu hatuna uongozi bora. Hatuna uongozi bora, ndio maana tuna haya matatizo.
Pengine mwenyekiti, tukibaki hapo hapo kwenye mabadiliko ya mfumo wa kiuchaguzi, utakumbuka 2014 tume ya Jaji Warioba ilikusanya maoni kwa wananchi na ni miaka kadhaa imepita nyuma. Ni nini kinafanya ishindikane kabisa kurejea ule mchakato wa mabadiliko ya katiba? Ni nini ambacho unafikiri ni kwa nini pengine, na ukizingatia no reform no election, hatuna muda hapa katikati, pengine ni nini kinafanya tushindwe kurudi kule tulikokuwa?
Kwa sababu kulishawahi kuwa na chama kinachoitwa CCM. Bahati mbaya hicho chama kilishakufa, ila tu taasisi mbalimbali za usalama wa nchi zinavalishwa sura ya CCM. Sababu pekee ya kwa nini inashindikana, mwaka 2012 mpaka kuja 2014 haikuwa mara ya kwanza kukusanya maoni kwa wananchi juu ya wananchi wanataka nini juu ya mifumo ya kiuchaguzi kwenye nchi, wanataka nini juu ya mfumo wa kidemokrasia kwenye nchi.
14, yes.
Tangu mwaka 91 kwenye tume ya Kisanga mpaka ya Nyalali, kuja kina Kisanga na kuja yeye mwenyewe Warioba na kadhalika, mpaka hii ya juzi aliyoitengeneza yeye mwenyewe huyu Samia, inaitwa Kikosi Kazi.
Yes.
Wote kabisa wanakubaliana kwamba nchi hapa tulipo tumejichelewesha kwa sababu hatuna utawala bora, na hatuna utawala bora kwa sababu hatuna mifumo mizuri inayotuletea viongozi. Kwa sababu hiyo tuna viongozi wasio bora. Nchi ambayo haina viongozi bora, nchi ambayo haina utawala bora, hata kama Mungu angetuongezea baraka zingine za rasilimali zingine kwenye nchi hii, bado tutaendelea kulia maskini. Watu wataendelea kukosa maji ya kunywa ya uhakika kwenye eneo ambalo wamezungukwa na mito. Watu wataendelea kuhangaika na umaskini. Maji watakunywa, watanyang'anyana na ng'ombe mitoni, katikati ya machimbo ya madini. Watu wataendelea kufa kwenye migodi Kwa sababu ya umasikini wanahangaika kwenda kutafuta shilingi 100, 200, kwa sababu kwenye nchi ya namna hiyo ina viongozi wabovu waliotokana na utawala mbovu, waliotokana na uongozi mbovu, mifumo mibovu ya kiuchaguzi inatuletea viongozi wabovu. Hiyo ndio sababu. Kwa hiyo ukiniuliza mimi nini kinachoshindani, kinachokosekana, ni sababu pekee ambayo mimi naamini tuliwahi kuwa na chama cha siasa kinaitwa CCM, kilishaisha, ila huwa kinavalisha tu instrument mbalimbali, state instrument, wanavalishwa sare za CCM na wananchi wajinga wajinga wachache huwa wanashangilia kwamba kuna CCM. Kama CCM kingelikuwa ni chama cha siasa ambacho kinaweza kusikiliza maoni ya wananchi kinaowaongoza, swala la katiba mpya ilikuwa ni swala ambalo lilipaswa liwe lilishaisha tu, tunajadili mambo mengine. Kama CCM kingelikuwa ni chama cha siasa kinachosikiliza na kuheshimu maoni ya watu, swala la kufanya mageuzi ya sheria, sheria za kiuchaguzi, mifumo yote ya kiuchaguzi, hilo swala tulikuwa tushamalizana, tutakuwa tu tunajadili mambo mengine. Mtakumbuka labda tutafuta mjadala mwingine kuhusu kinachoitwa Dira ya Taifa 2050. Kama kuna mtu ameipitia, mimi nimeipitia. Moja ya matatizo ambayo yanajadiliwa kwenye hiyo Dira ya Taifa ni kwamba bado tuna shida na utawala bora, kwamba ni eneo ambalo tunahitaji kwenda kufanya kazi fulani tuwe tuje tupate utawala bora. Na kwenye dira bado kuna kiri tuna shida ya mifumo, na mifumo yenyewe ni katiba. Kama una taifa ambalo linajua matatizo, una chama ambacho kinaongoza serikali kinachojua matatizo, hakiwezi kutatua matatizo, ujue hicho chama sio chama cha siasa, ni kikundi tu cha watu wachache wanaoamua mambo kwa ajili ya wengi. Kwa hiyo kama CCM wana ujasiri, wanadhani kama ambavyo mara chache wamesikika viongozi kadhaa wanadai wana uungwaji mkono, kwa nini hawataki kuwe na mifumo iliyo huru na haki ya uchaguzi? Kwa nini hawataki, kama walivyo na amani, wana confidence ya kwenda kwenye uchaguzi chini ya mifumo hii ya sasa, kwa nini hawataki na vyama vingine viwe na confidence sawasawa na wao kwenda kwenye mifumo, kwenye uchaguzi? Kwa sababu walishakwisha. Sasa hivi mitutu ya bunduki na state apparatus zingine ndio zinazofanya kuonekana kuna chama kinaitwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo no reform no election, tunaunganisha nguvu ya Watanzania, taasisi mbalimbali, tutaiambia taifa, tutaiambia dunia kwamba tuko tayari kusubiri hata kama ataongezewa muda Rais Samia kukaa madarakani, kama wanadhani huu muda hautoshi, kama ambavyo ulisema kwamba tuna muda mchache. Kimsingi muda sio mchache, inawezekana kufanya mabadiliko. Na kama tunasoma au tunarejea kumbukumbu mbalimbali, ukisikiliza Wasira napata shida sana kumjadili Wasira, lakini ukimsikiliza Wasira anasema muda wa bunge umekwishaisha, kwamba baada ya hili bunge sasa hivi itakuja bunge la bajeti, then maisha yatakuwa yameisha. Lakini huyu Wasira huyu kwa sababu ndio nasema shida ya kumfundisha mbwa mzee kuwinda. Unafundisha mbwa mzee kunusa, yaani mbinu mpya za kuwinda unafundishaje mzee? Ndio shida hiyo. Uwezekano ndani ya muda huu tulionao, kama wana nia ya dhati, kama wana nia ya dhati, muda huu uliopo unatosha kuitisha bunge likaenda kubadilisha sheria za uchaguzi. Inawezekana. Mwaka 1964 nafikiri ilikuwa ni mwezi wa pili wa, hata kama sikosei, no, ni mwezi wa nne, mwezi wa nne kama sio tarehe 25 mwezi wa nne, bunge liliitishwa kwa dharura. Walikuwa likizo, walikuwa muda wa bunge umeisha, bunge liliitishwa kwa dharura waje wajadili habari ya muungano, na muungano tunao mpaka leo. Inawezekana, muda upo.
Kwa hiyo unadhani ni nini Tanzania tufanye ili tuweze kupata utawala bora kwa sasa hivi, na ni jukumu la nani kuleta au kuweza kupata kuwapatia Watanzania suala zima la utawala bora?
Nini kifanyike? Moja, no reform no election. Mbili, Kila mwenye nia njema, kila mwenye nia njema na taifa hili aungane na Chadema. Kila mwenye nia njema aungane na Chadema, kwa sababu madai tunayoyadai sio kwa ajili ya Chadema. Tusiingie kwenye uchaguzi kabla hatujapata mabadiliko ya mifumo ya uchaguzi. Tusiingie kwenye uchaguzi tunakwenda kwenye uchaguzi kutoa sadaka za damu za wananchi. Tusiingie kwenye uchaguzi kama tuna uhakika watu wetu wanakwenda kufia kwenye uchaguzi, kwenye vituo vya kupigia kura.
Miongoni mwa matatizo ambayo yamekuwa miongoni mwa matatizo mengi sana yanawakabili vijana, na wewe ni kiongozi wa vijana hususan kwa mkoa wa Mbeya, na inawezekana ukawa ni sehemu ya kushauri kwenye maeneo mengi sana kuhusiana haya ambayo wanayapitia vijana. Lazima tukubaliane kwamba vijana ni kundi ambalo limeathirika sana, aidha na mifumo mibovu ya uongozi ama na mambo yote yanayohusiana na masuala ya kiuchaguzi. Umezungumzia hapa kwamba tunapoteza watu. Ukiangalia kwa asilimia kubwa wanaopotea kwenye uchaguzi ni vijana. Juzi juzi kati hapa vijana wenzetu hatuwaoni, kina Soka hawapo, Eunice Kipanya haonekani yuko wapi mpaka kesho. Na hili ndio kundi la vijana ambalo linaathirika. Pengine ni kipi ambacho unafikiri vijana tunapaswa kufanya ili angalau haya yote yanayotokea siweze kutupata?
Vijana kwenye taifa ndio waathirika namba moja wa mifumo yote ya hovyo ya kiuongozi, mifumo yote ya kiuchumi. Vijana ndio waathirika wakubwa. Fikiria kwa mfano hapa Mbeya, Chunya kuna machimbo ya madini. Ukienda Chunya ukawakuta vijana wazawa, maisha wanayoyaishi, ukiambiwa huku ndiko inakotoka dhahabu, ndiko inakotoka almasi, itabidi uanze kuombewa ili uamini kwamba hilo unaloambiwa ni kweli. Maisha duni kabisa. Nenda kule Sangambi, nenda huko pembezoni kabisa, huku watu wanaishi, hakuna hata huduma za afya za uhakika. Waathirika wakubwa ni vijana. Nenda Kyela. Kyela kuna zao la kokoa.
Akokoa
Bei ya kokoa kwa kilo moja inaenda mpaka 69,000. Watu wa Kyela wakiuza kwa bei kubwa wanauza nafikiri kwa 18,000 kama sio 19,000. Wanaandaliwa kuwa maskini wa kudumu. Umaskini unarasimishwa na wanatakiwa wauze kwenye hizo zinazoitwa vyama vya ushirika, ambavyo kimsingi wafanyabiashara wa hivyo vyama vya ushirika ni hao hao viongozi wa kiserikali.
vyama vya ushirika.
Njoo hapa Rungwe. Hapo Rungwe kuna potential, kuna fursa ya kulima maparachichi, kuna fursa ya kulima ndizi. Nenda kaangalie maisha wanaoishi wakulima wa pale Rungwe. Hakuna namna yoyote ambayo wananchi wale wamesaidiwa ili angalau waweze kujikwamua kupitia kilimo, ama ni cha parachichi, ama ni cha ndizi, ama ni cha viazi, ama ni cha maharage. Wa vijana wanaojishughulisha na kilimo pale wamekuwa wanakuja kudalaliwa na wafanyabiashara ambao ndio wanaonufaika na shughuli za kilimo. Watu wetu wanarasimishwa kuwa maskini. Fikiria hapa Mbeya mjini, vijana, mapato yanayopatikana Mbeya mjini hapa, ambayo ilibidi 10% ya mapato yanayopatikana hapa jiji, vijana, wanawake na watu wenye ulemavu wakopeshwe, wakafanya biashara, wakafanya shughuli zao za kujikomboa kiuchumi. Fikiria ni vijana wangapi wanaopata hiyo mikopo. Nenda Mbeya vijijini, nenda Mbarali ambako kuna mashamba, kuna eneo potential kwa ajili ya kilimo cha mpunga. Angalia jinsi wakazi wa Mbarali wanavyonyanyaswa na mashamba, wanavyonyang'anywa mashamba, wananyang'anywa ardhi. Wananyang'anywa ardhi ambayo kwa vyovyote vile utajiri wa binadamu unatokana na ardhi. Na ndio maana hata kiimani tunasema tumeumbwa kutoka ardhi na tukifa tunarudishwa ardhini, kwa sababu ardhi ni mambo yote. Angalia watu wanavyonyang'anywa ardhi, wanarasimishwa wawe ni maskini wa kudumu. Nenda Mbeya vijijini kadhalika. Kwenye nchi hii, nimetoa tu mfano wa Mbeya ambao naiongoza. Kwenye nchi hii matatizo ya vijana Au matatizo yote ya kiuchumi, ya kisiasa, ya kijamii, waathirika wakubwa ni vijana. Na hii ni wake up call. Hii ni alama ya kuamsha vijana wabebe wajibu wao wa kijamii, wabebe, wajue vijana tuna sehemu yetu katika kizazi hiki, tuna sehemu yetu ya kujibu. Haya ni maswali yanayohitaji majibu. Vijana tuna sehemu yetu ya kuleta majawabu kwenye jamii. Tukiambiana tatizo ni hili, vijana twendeni tukalitatue tatizo lililopo kwa sasa kwenye nchi. Mwalimu Nyerere alisema tunahitaji, ili tupate maendeleo, tunahitaji tuwe na ardhi, na ukweli ardhi tunayo. Alisema tunahitaji tuwe na watu, tuna watu sasa hivi sio chini ya milioni 61. Alisema tunahitaji kuwa na siasa safi. Kwenye nchi hii hakujawahi kuwa na siasa safi. Tunahitaji utawala bora. Huwezi ukapata utawala bora kama una siasa chafu. Vijana, wito wangu tushughulike na haya matatizo mawili, siasa na utawala bora.
Kwa upande mwingine labda unaionaje nguvu ya chama tawala kwa hichi kipindi?
Asante. Kama nitakuwa nilieleweka vizuri, Chadema kwa kipindi ambacho mimi nimekuwa mwanachama nimefuatilia, lakini nishajiridhisha kwamba tulishamaliza kushindana na CCM. Sioni nguvu yoyote ya CCM, huwa naiona nguvu ya majeshi. Kungelikuwa kuna nguvu ya CCM tungekuwa tunajadiliana na CCM. Huwa tunajadiliana na mapolisi, tunajadilianaga na wakurugenzi. Sisi Chadema, ukiniuliza kwamba eti kuna nguvu ya inanitishia ya kushindana na CCM, nitakuuliza ipi? Mimi nikienda kwenye uchaguzi hata wa vitongoji na mitaa, utakutana na mapolisi na mabunduki. Kwa hiyo tulishamaliza kazi ya kushindana na CCM. Siwezi kukuambia CCM wana nguvu gani. Kama nikiwa mkweli kuhusu nguvu ya CCM, nguvu yao ni kwamba mwenyekiti wa CCM taifa ndiye rais wa nchi, na huyo mwenyekiti ambaye ni rais wa nchi ndiye amiri jeshi mkuu, ndiye amiri jeshi mkuu, majeshi yote yako chini yake.
Labda
Hiyo ndio nitakwambia nguvu ya CCM.
kwa upande mwingine labda nguvu ya chama tawala kwa umma kwa hichi kipindi.
Nimesema CCM mimi kwa maoni yangu sijawahi kuona nguvu ya CCM kisiasa, sijawahi na sijaiona. Nimesema nikiwa mkweli wa Mungu, nguvu ya CCM ni kwa sababu mwenyekiti wa CCM ni rais wa nchi, na huyo rais wa nchi ni amiri jeshi mkuu, majeshi yote yako chini yake. Hiyo ndio nguvu ya CCM nikiwa mkweli, ila kisiasa tulishamalizana na CCM.
Kwa namna yoyote ile ambayo huwa inatokea, hasa vyama vya siasa vinapotoka kwenye chaguzi zake, mara nyingi huwa yanaibuka makundi ya aina mbalimbali. Kuna kundi ambalo lilikuwa linafikiri huyu anafaa kuwa ni kiongozi wao, lakini kundi lingine lilikuwa linafikiri huyu anafaa kuwa kiongozi wao. Pengine ni kipi ambacho unafikiri kinaweza kusaidia kivyovyote vile, aidha unataka iwe na hautaki iwe, lakini na hilo halina ubishi. Ni kipi ambacho unafikiri kinaweza kikasaidia zaidi ili kurudisha nguvu ya pamoja, ili kuiendea no reform no election? Ni nini ambacho kinapaswa kufanyika ili Chadema hii ambayo inadai no reform no election iweze kuungana pamoja na kuelekea kutekeleza haya maadhimio?
Na nashukuru sana na mimi kwa kweli nikitizama kwa kawaida naona Chadema ni moja. Inawezekana ni ukweli usiopingika vile vile kwamba kila mtu alikuwa na matamanio yake juu ya nani angepaswa kuwa wapi, kama ambavyo tumekubaliana kwamba kulikuwa kwenye kila nafasi kulikuwa kuna mgombea zaidi ya mmoja, na kila mgombea kuna kura alizopata zilizomwezesha kushinda na mwingine zilimwezesha kushindwa. Ni kura na zote zilikuwa zinamaanisha kuna watu walikuwa na matumaini naye. Hiyo ni kitu ambacho kiko ni obvious kabisa, si ndio maana yake?
Ndio.
Sisi Chama cha Kidemokrasia kama ambavyo nimesema mwanzo, tumeset record, tumeset precedent, tumeset rejea ya maana ya demokrasia kwenye nchi. Hiyo peke yake Iwe ni wito kwetu kufahamu maana ya demokrasia, kwamba tunamchagua mmoja kati ya wengi, tunabaki wamoja, na tukisha kubaki wamoja, hii kazi ya no reform no election ni kazi rahisi na inawezekana, na wataendelea kuugua sana. Sio muda mrefu watambadilisha makamu mwenyekiti mwingine.
Kwa nini wambadilishe? Ni wakati wamemweka na wao wanafikiri ni wakati sahihi.
ATAOMBA aliyeomba kupumzika na miaka 74, aliyeletwa kwenye kiti ana miaka 80, ataomba kupumzika.
Ni kipi kitafanya? Hoja yangu ipo hapo. Nini kitampeleka?
Kilichompeleka huyu Kinana kupumzika kitampeleka na Wasira kupumzika. Na kwa kweli tulikuwa hata hatujaingia kazini pase. Sasa lugha ambayo inapaswa kutumika na itaeleweka kwa CCM ndio lugha tutakayoanza kuimba mara kuimba muda mchache baada ya kumaliza ile retreat ya viongozi wakuu wa chama. Tutakapoimaliza hiyo retreat, tutaanza kuimba wimbo ambao lugha yake CCM ataielewa, na kwa kumheshimu mzee wetu Wasira ataomba akapumzike, na kwa sababu kama atataka abaki, kwa maana ya abaki aendelee kufanya siasa akishindana kama ambavyo anaonekana anataka kushindana na Chadema, tutajadiliana na mimi tutajadiliana,
Kwa nini kama Chadema mmeacha huo uwanja sasa akimbie kimbie kwanza, alafu baadaye ndio mtakuja mtaendelea mbele safari?
wala bado hatujafikia hatua ya kwanza kudili na Wasira. Kazi tulionao tutadili na Samia. Wasira kama tukiona inafaa tutaongea na Chaso, alafu tutaongea na Chaso na tutaongea na viongozi wetu wa matawi wawe wanamsikiliza na kumjibu.
Lakini Bavicha mmeshaanza tayari. Tulimuona mwenyekiti wenu wa Bavicha akimpa kidogo kile alichokuwa anakizungumza
Nadhani kama umemsikiliza vizuri mwenyekiti wetu wa BAVICHA, alikuwa yani hayawezi kuwa ni majibu, alikuwa anampa onyo mwenye huyo makamu mwenyekiti, onyo tu kwamba kama anataka kufanya siasa na sisi awe anazungumza issues ajira kwa vijana, azungumze issue uchumi kwenye nchi, azungumze kuhusu rasilimali za nchi tulizonazo. Akizungumza hayo, tunaweza tukampa hiyo favor ya au BAVICHA tuwe tunajadili naye mambo, lakini hatuwezi kujadili naye kuhusu mpaka Yesu arudi. Hiyo kazi tutaachia Chaso, tutaongea na Chaso, tutawaachia hiyo kazi Chaso, alafu na viongozi wetu wa matawi. Mimi kwa nafasi yangu ngazi ya mkoa nafikiri ni muhimu tu tunajadili mambo mazito mazito ya nchi.
na sio kuzungumzia hiki anacho.
Nimesema mwanzoni tulijifunza historia ya mageuzi ya binadamu, alafu tukaambiwa kwamba binadamu alikuwa anatoka kwa soko. Tumeanza kushuhudia sasa hivi akili za kisokosoko. Mimi sitaki kujadili mambo ya kisokosoko.
Na kwa upande mwingine, labda kwa mtazamo wako, je, unadhani kuna haja ya vyama vya upinzani kujiunda au kuungana kuweza kukiondoa madarakani chama tawala?
Swali zuri. Swali zuri sana. Kwamba kuna umuhimu kiasi gani au kuna ulazima kiasi gani vyama vinavyoitwa vya ushindani au tumezoea kuita upinzani viungane ili kuondoa CCM madarakani. Kwa maoni yangu, chama chochote ambacho kwa kweli kina nia ya kuiondoa CCM madarakani, chama chochote ambacho kwa kweli kina nia ya kuiondoa CCM madarakani, kuungana ni jambo muhimu sana, ni jambo bora kabisa. Shida tulionayo kwenye nchi hii, hatuna vyama vya ushindani, kuna vyama waimba mapambio. Kuna vyama fulani hivi huwa vinajiita vyama 14.
Lakini vipo 19 vyama vya siasa kiujumla, ukiondoa CCM na
Ninaelewa tuna vyama almost 23 nafikiri ambavyo vina usajili wa kudumu kwenye nchi, lakini kwa upekee labda tunavyo hivyo 19. Ukitoa hivi vyama ambavyo vinajiitaga vyama vya siasa na nafikiri viko kwenye ofisi ya msajili wa vyama vya siasa.
ndio na vinaitwa vyama vya upinzani, sio?
Sijawahi kusikia vinapinga nini, Na sijui uhalali wa kuviita vyama vya upinzani, labda ni vinaitwa vyama vya upinzani kwa sababu tumeshazoea kuita hivyo. Ukiacha hivyo ambavyo kimsingi vipo kwa ajili ya kusifu na kuabudu chama ambacho kiko madarakani. Ukiacha hivyo vyama ambavyo viko serious, vyama ambavyo vinaonyesha angalau vina nia ya dhati ya kuiondoa madarakani, wito wa kuunganisha nguvu ni wito mzuri, na mimi kwa maoni yangu nafikiri ni wito unaopaswa kuitwa na chama ambacho kiko serious na mageuzi kwenye nchi, kikaitika, tukakaa mezani tukaona ni wapi tunaweza tukaunganisha nguvu tukamalizana na CCM.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao waliokuwa wamesimamia uchaguzi wa BAVICHA, kwa maana ya kwamba mwenyekiti wa kikao, sio? Miongoni mwa makundi ambayo yamekuwa yakisigana kwa kiwango kikubwa sana ndani ya kwenye mitandao ya kijamii, WhatsApp, sijui wapi, tumeona vijana wakiwa wanasigana kwa kiwango kikubwa sana, licha ya kwamba uchaguzi umeshafanyika na kiongozi ameshapatikana. Wito wako pengine kwa vijana hao?
Wito wangu cha kwanza, wakumbuke, waende kwenye katiba yao ya chama chao, wakasome sura ya 4, wakakumbuke madhumuni ya chama. Wakienda wakasoma madhumuni ya chama, wataacha kubishana wao, watabishana na Wafilisti wa nchi hii ambao ni ma CCM. La kwanza. La pili, wito wangu kwa vijana ni kwamba lazima wakumbuke tuna chama cha kukilinda, tuna nchi ya kuijenga, tuna ndoto za kuzilinda. Wito wangu kwa vijana ni huo.
Kuna
Wafilisti wa nchi. Umemaanisha nini?
Wafilisti wa nchi hii.
Wafilisti wa nchi hii.
Wa nchi hii, okay. Lakini kwa upande mwingine, mtazamaji bila shaka atakuwa anahitaji kujua ni nini utofauti kati ya chama na serikali.
Tusitumie kama darasa rasmi, lakini tuache uelewa wa jumla kwamba chama cha siasa ndicho chama ambacho kinapambana kuchukua dola, kikishachukua dola ndicho kinachounda serikali. Na kwenye nchi hii ni ngumu kutofautisha kati ya chama na serikali kwa sababu ya chama ambacho kiliwahi kuwa ni chama cha siasa kilibadilika au kiliwahi kuishi kama ndiyo serikali. Wakati huo walikuwa wanasema wakati wa kushika hatamu. Kwa hiyo chama cha siasa kilikuwa ndiyo serikali yenyewe. Na hata tuliporejea kwenye mfumo wa vyama vingi mwaka 92, tukawa tumeshaishi kutoka mwaka 92 ukirudi nyuma mpaka mwaka 77, tumeishi katika mfumo wa chama kimoja, chama ambacho ndicho kinachoitwa kimeshika hatamu. Kwa hiyo chama na serikali kulikuwa hakuna namna ya kutenganisha.
Na mpaka sasa bado hakuna
Na mpaka sasa mwenyekiti wa chama kinachoongoza serikali ndiye rais wa nchi. Ni lini atafanya jambo asiwe ni rais wa nchi, awe ni mwenyekiti wa chama? Ni lini atafanya jambo awe ni mwenyekiti wa chama, asiwe ni rais wa nchi?
kwenye vikao.
Kwa hiyo huo ugumu wa kutofautisha ni kwa sababu hiki chama kilishagundua mapema sana. Tangu kipindi kile wamerisi mambo ya kikoloni koloni, walijua kabisa wananchi hawa wanahitaji kujitawala, wananchi wanahitaji kuamua mambo yao, wakarithi mifumo ya kikoloni, wakaiendeleza kwenye nchi mifumo ya kikoloni, na ndio maana tuna wakoloni weupe walitoka, tuna wakoloni weusi tunao mpaka leo.
Kwa lugha nyepesi ni kwamba kushindwa kutofautisha kati ya rais na mwenyekiti wa chama kwa maana ya uwajibikaji. Kama kuna mtu anatakiwa wajibike ndani ya chama cha siasa, kwa maana ndani ya CCM, ni ngumu kutofautisha kwamba anawajibishwa kwa mfano mwenyekiti wa chama kwa maana ya CCM anatakiwa mwajibishe aidha miongoni mwa mawaziri, alafu waziri ambaye ni mbunge na ni mwanachama wa chama cha Cha Mapinduzi. Tafsiri yake ni kwamba ni ngumu sana kuwatofautisha hawa watu, kwamba hapa ninawajibika kama ninawajibika kwa mwenyekiti wa chama na hapa ninawajibika kwa rais wa nchi. Kwa lugha nyepesi, si ndio?
Kwenye nchi hii tuna hayo matatizo makubwa sana, na ndio maana unaweza ukaona mbunge anakuwa waziri, alafu huyo huyo kama waziri wa TAMISEMI ndio huyo anatunga kanuni za kusimamia uchaguzi utakaoshindanisha kati ya CCM na Chadema na vyama vingine. Yeye akiwa ni mbunge wa CCM anatunga kanuni za kuishindanisha CCM na chama kingine. Ni changamoto hiyo ambayo tunao, na ndio maana tukasema tupate misingi mipya ya kujitawala itakayotusaidia kwenye nchi kuondokana na kuishi kwa utamaduni wa mtu mmoja. Na huyo mtu mmoja madhara yake ni kwamba hakuna namna ya kumtofautisha wakati gani ni rais, wakati gani ni mwenyekiti wa CCM.
Tangu tunazungumza mwanzo, umesema kwamba chama kwa maana ya Chadema imesikiliza umma. Umesikiliza umma unasema nini? Tafsiri yake ni ipi? Laiti kama ingetokea pengine mambo yakawa ni tofauti, ni kipi ambacho pengine kingetokea? Nazungumzia yangetokea mambo tofauti kwa maana ya uchaguzi, kwa sababu leo umesema mwenyekiti aliyepo yani wapiga kura wamesikiliza umma unasema nini, wamefanikiwa kumpata mwenyekiti. Laiti kama ingetokea, nataka kuniambia umma ungekuwa umepuuzwa au kwa namna ipi pengine?
Mwalimu Nyerere kipindi cha uhai wake, moja ya nasaha alizowahi kuzitoa kwa vyama vya siasa, nafikiri aliwahi kusema chama kitakachopuuza maoni ya wananchi, kitakachoacha kusikiliza maoni ya wananchi, kitalia kilio ambacho hakuna wa kukipangusa machozi. Huu ulikuwa ni ujumbe au ushauri wa Mwalimu Nyerere enzi za uhai wake. Kwa ukiniuliza kwamba nini kingetokea, maana yake tungepoteza ukubalifu, tungepoteza uaminifu, tungepoteza kwa kiwango fulani matumaini ya wananchi. Na hii nasema kwa maana ya kama wengi walitaka itokee kama ilivyotokea, na ndio maana wamefurahi. Maana yake ni nini? Ingetokea vinginevyo.
Kipimo kipi unatumia mwenyekiti kutuambia wengi wamefurahi? Kipimo kipi ambacho unakitumia wewe kwa haya?
Kipimo ni kura kwenye mkutano mkuu
Kura ndo zimesema wengi wamefurahi.
kabisa, na hilo wala halina kificho. Hilo ni kwamba, na wengi wanafurahi katika sura mbili. Moja, wanafurahi kwa maana ya chama kimetengeneza misingi ya uhalali wa kudai mabadiliko. Chama kimetengeneza misingi ya kwa nini tunadai chaguzi za huru na wazi na haki, na ndio maana mtu wa kwanza ku appreciate matokeo ya mchakato wa uchaguzi alikuwa ni Mheshimiwa Freeman. Kwa nini? Kwa sababu kile kilichokuwa kimetokea ndicho ilikuwa hitaji la umma.
Kuna mambo ambayo mngeshindwa kuyasema kwa umma,
Kuna mambo ambayo nafikiri tungepata tabu kuyaeleza kwa umma.
kuyaelezea kwa umma.
Sasa ni mambo gani? Nafikiri habari njema ni hii kwamba tumeishi chini ya kelele nyingi sana za mahafidhina wa kutoka chama cha washindani wetu.
Za
Wamekuwa na kelele nyingi sana. Nafikiri kupitia uchaguzi huu,
Kuna mambo yamefunikwa.
kupitia uchaguzi huu tumemalizana nao. Kazi iliyobaki ni twende kwenye no reform no election, ila wao tumeshamalizana nao. Kwa hiyo tuna mwelekeo mzuri, na kwa sababu kama ambavyo nyakati zote na wakati wote tumesema Chadema ni mpango wa Mungu, na ndio maana hata hivi imetokea, na kwa vyovyote kulikuwa hakuna namna itokee tofauti.
Madhara gani pengine yangekuja tofauti na hayo ambayo tumeyasema hapa?
Ukifuatilia historia ya vyama vinavyoitwa vyama vya ushindani, kuna chama kinaitwa TLP,
Ndio.
kingine kuna chama kinaitwa NCCR na baadaye kinaitwa NCCR Mageuzi, na kuna chama kingine kinaitwa CUF.
CUF, yeah.
Vyama vyote hivi vilishawahi kuwa na uungwaji mkono, uaminifu kwa jamii wa kutosha. Mwaka 95 chama kilichokuwa kina uungwaji mkono wa kutosha usiotiliwa shaka, na kama kungekuwa na mifumo ya uchaguzi huru na haki, TLP ilikuwa inashinda urais. Maanake vyama vingine vilikuwa havijafikia hiyo level ya ukubalifu kama ilivyokuwa TLP. Baada ya mwaka 95 mambo yalibadilika. Yalibadilikaje? Kupitia chaguzi.
Nini kilisababisha?
NCCR Mageuzi vile vile ilikuwa na nguvu nyakati fulani hivi. Imekuwaje kimepoteza hiyo nguvu, huo uungwaji mkono na jamii? Kwa sababu nguvu ya chama cha siasa ni kiwango cha kuungwa mkono.
Ndio.
Imekuwaje? Ni mambo ya kiuchaguzi uchaguzi. Hata CUF hii ya Lipumba hii, kupotea kwake au kupoteza misuli yake ni baada ya kuwa wanashindana ndani ya chama Maalim Seif pamoja na Lipumba. Wakati wanashindana mambo ya kiuchaguzi hayo, matokeo yake ndio hii CUF ya Lipumba anakwenda kuhutubia watu sita mkutano wa hadhara. Sasa nilisema mwanzo nyakati fulani nikasema tunahitaji uwezo usio wa kibinadamu ili kama tukienda mkondo huo tusipate matokeo haya. Sasa uzuri na ukweli wa Mungu ni kwamba Chadema haijamalizana na Tanzania. Hatujamaliza kazi tuliyoitiwa kuifanya, kuisaidia nchi hii. Chadema ni mpango wa Mungu, na ndio maana Mungu akapanga mambo yake, mambo yakaenda vizuri.
Chadema inaonekana ina nguvu upande mmoja tu, upande wa bara, lakini ukienda Zanzibar ni kama mnasuasua hivi.
Na huo ni ukweli wa kisiasa kwamba hata bara huwezi ukasema mikoa yote au majimbo yote tuna nguvu sawa. Huko ni kujilisha upepo. Tuna uungwaji mkono wa kutosha mkubwa wa kushinda nchi, lakini sio kushinda majimbo yote. Huo ni ukweli wa Mungu.
Kwa tafsiri nyepesi,
Kwa tafsiri nyepesi, sio jambo la aibu au sio jambo la fedhea kwamba mahali fulani una nguvu na mahali fulani hauna nguvu.
Kwa chama tawala na chenyewe kuna sehemu ina nguvu, kuna sehemu haina nguvu.
Kuna maeneo ambayo nafikiri bado wanaweza kuwa na tunguvu nguvu kidogo. Bado wale watu bado wako gizani hivi. Ni baadhi ya maeneo, ni machache mno.
Unafikiri shida ni nini?
Basically hamna shida. Vyama vya siasa ili kufanya kazi yake vizuri vinahitaji mambo mengi, lakini ukweli vinahitaji rasilimali fedha, vinahitaji rasilimali watu. Sasa kwa fedha za vyama vya siasa, ndio maana kuna vyama vya siasa hamtakaa mvisikie, mtavisikia siku mkisikia umetangazwa uchaguzi mkuu.
Chama kama kile.
Sio msemaji wa hivyo vyama.
Pengine mwenyekiti, kwa kumaliza, tunaweza tukamaliza kwa namna hii hapa. Ni kipi ambacho unafikiri hujakisema hapa, unatamani ungekisema, sisi pengine hatujapata nafasi ya kukiuliza?
Sidhani au sifikiri kama kuna jambo mahususi hamjaliuliza, lakini nitoe tu msisitizo kwamba kila kizazi, kila nyakati kuna maswali ya kuyajibu, na kila kizazi kina wajibu wa kujibu maswali ya nyakati yake. Vijana wa sasa wa taifa hili tuna wajibu wa kuleta majawabu ya mageuzi kwenye nchi hii. Kama vijana hatutabeba wajibu huo, hakuna mtu wa kumlaumu. Wazazi wetu, wazee wetu walifanya kwa sehemu yao, walitufikisha hapa tulipofika sisi leo. Sisi tuna wajibu kuanzia hapa kwenda mbele.
Tukifanya sehemu yetu, tukabeba wajibu wetu kwa jamii yetu, tukabeba wajibu wetu kwa watoto wetu, tukabeba wajibu kwa wajukuu zetu, tukaisaidia nchi hii ikapata utawala bora kupitia kuwa na siasa safi, rasilimali ambazo Mungu amebariki nchi hii zitatunufaisha sisi uzeeni kwetu, zitawanufaisha watoto wetu, zitanufaisha wajukuu zetu. Tanzania patakuwa ni mahali salama pa kuishi. Kila Mtanzania atakuwa na haki sawa na Mtanzania mwingine. Hakutakuwa na upendeleo wa kiitikadi kwamba mwingine akiwa chama kile au kile ana haki kuliko mtu mwingine. Tanzania tunaweza tukaisaidia nchi hii pakawa ni mahali salama pa kuishi kwa kiyote. Tanzania tunaweza tukafanya wajibu wetu kama vijana, ikawa ni mahali ambapo uwezo au ile haki ya kutoa maoni haitageuka kuwa jinai. Kwenye nchi tulionayo sasa hivi, kutoa maoni yasiyowapendeza watawala ni hatari. Unakuwa uko huru kutoa maoni, una uhakika wa kwamba uko salama wakati unatoa maoni, hauna uhakika wa usalama baada ya kuyatoa hayo maoni. Tunahitaji taifa ambalo wakati wa kutoa maoni uko salama, baada ya kutoa maoni uko salama vile vile. Na huo ni wajibu wa vijana. Tukiubeba kwa sehemu yetu, mama zetu watatusaidia kufika tunapotaka tulifikishe taifa letu. Baba zetu watatusaidia tufike ambapo taifa letu linataka kufika, na babu zetu watatuombea heri na watatushika mkono tufike tunapotaka kufika. Kwa wajibu kwa jamii yetu kama vijana, lazima tuubebe na tuubebe kweli kweli. Na sisi vijana wa Chadema, kama ambavyo chama chetu misingi yake ni haki, ukweli, maendeleo ya watu, demokrasia. Hiyo ndio misingi yetu na ndiyo imani yetu na ndicho ibada yetu siku zote. Tutahubiri haki, tutahubiri demokrasia, tutahubiri ukweli, tutahubiri maendeleo ya watu nyakati zote. Na sisi wengine tumehesabu gharama, tumeifahamu gharama, tuko tayari kuilipa hiyo gharama kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya wajukuu zetu.
Shukrani sana. Huu ndo mwisho wa mjadala wetu, ndugu mtazamaji. Bila shaka utakuwa umepata nondo za kutosha kutoka kwa mwenyekiti wa BAVICHA mkoa wa Mbeya. Mimi ni Astrid Bambora na tulikuwa na mwenyekiti wa BAVICHA mkoa wa Mbeya, lakini pia ndugu yangu,
Na ulikuwa nami Kevin Dabila.
usisahau kusubscribe, kushare, kucomment katika YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi na nyinginezo. Bye bye.